Wanakijiji wa Gatitu kaunti ya Nyeri wamefanya maandamano wakilalamikia ongezeko ama uuzaji wa vileo haramu huku wakitaka maeneo ya kuuzwa pombe eneo hilo kupunguzwa. Wakiwa na mabango, wanakijiji hawa walizunguka mitaani wakitaka serikali kuingilia kati na kudhibiti uuzaji wa pombe katika eneo hilo. Haya yakijiri siku chache tu baada ya maofisa wa usalama kuvamia nyumba moja katika eneo hilo na kunasa pombe haramu. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Wangechi Nyithi alisema idadi ya vilabu eneo hilo imezidi idadi ya maduka.
Serikali yetu iingilie kati itusaidie, sababu hii pombe imeenda sana, na sasa hata kuna watu wengine wetu tushawazika, wengine wako kwa moshari hatujazika, na hii ni ukweli. Tunaomba our deputy president, we love you so much. Wewe ndio ulituambia tuingilie hii pombe haramu tuimalize. Na kwa hivyo hii Gatitu imekuwa na pombe baya sana. Kila mtu akitaka kutoka kwake anakuja huku Gatitu anaanza biashara hata bila barua.
Maana watu wetu wamemaliza mali yao kwa sababu ya hii pombe. Sisi hatulali kwa sababu ya watu kuja kuchukua mali yetu, na kwa sababu hiyo hii serikali ichukue hii jukumu kwa nguvu ili waondoe hawa watu na watolewa katika hizo bodi ambapo wanakaa, maana huwezi kaa katika mabodi alafu unakuja kuuza ile pombe ambapo inakataliwa.